Unakumbuka nini ukiona wimbo kama huu?
Kwa kweli huwa nakumbuka mbali sana kwa sababu kwanza Sikinde hiyo sidhani kama sasa hivi ipo.
Eh,
Hilo gita linapigwa kama chuma.
Ile ilikuwa ni ya moto.
ndio.
Hilo gita ni zuri kama chuma.
Yaani linasikika kabisa.
Alafu ni tungo zile timilifu.
Sawa sawa.
Sababu ujumbe wenyewe unakwambia ukisikia ile wimbo ujue kama ni wa enzi ile, lakini bado sasa hivi tumeyumbishwa yumbishwa wote hapo, ujue kwamba hiyo kitu ilikuwa ni hatari.
Sana sana sana.
Mwana bado mzee bado anayumba yumba.
Bado nasikia mzuka,
Zimepigwa
Yaani bado anasikia
bado nasikia zile nyuzi
juzi, bado ziko kichwani.
bado zipo.
kavu zile.
Basi tusubiri mpaka zipungue tuendelee au tuendelee hivyo hivyo.
Tuendelee.
Tuanzie Mzee Issa, karibu sana kwenye show.
Asante sana, nashukuru.
By the way, mtazamaji ambaye unaangalia ShowCase sasa hivi, huyu ni mrakibu mstaafu wa jeshi la magereza. Alikuwa anatokea Magereza Jazz Band, Wanamkote Ngoma, tuko naye hapa.
Mwanamkote ngoma.
Na ni miongoni mwa wanamuziki wachache Tanzania ambao walikuwa na uwezo wa kufanya wimbo ukawa wimbo mkubwa sana. Misitu na Nyika, Msitu na Nyika ni wimbo ambao ulifanya vizuri sana. Sasa leo tuko naye, tutaka tujue mengi zaidi kuhusiana na maisha ya muziki ambayo aliishi.
Na hasa maisha ya mziki yake yeye, kwamba alikuwa ni anafanya mziki na bado pia analitumikia taifa.
Yes.
Tuanzie hapo, safari yako ya mziki ilipoanzia mzee.
Kama watangazaji walivyosema, mimi naitwa Issa Kamba. Kwa wale wa zamani wananiita nguli wa muziki au sauti ya umeme.
Sauti ya umeme.
Sauti ya umeme. Tupe kidogo, tupashe kidogo na umeme afu tuendelee.
Mimi hii aliitoa marehemu Julius Nyaisanga kutokana na sauti yangu.
Wow, yes.
Ndio.
Aliponisikia kipindi kile naimba nalia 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 jamaa, nikikumbuka matatizo yanayonikuta jamaa. Kwa hiyo yule Nyaisanga alikuwa ni rafiki yangu sana wakati huo wako pale Radio Tanzania.
Radio Tanzania enzi
Yes.
Wapo yeye na brother zangu hao walikuwa kina Nyaisanga, kuna Charles Hilary.
hizo.
Na mimi kakangu alikuwa pale anaitwa Juma Kamba. Kwa hiyo nilikuwa nikienda pale nimefika nyumbani
Makamba, okay. Uko nyumbani.
Uko nyumbani kabisa.
Radio Tanzania. Kwa kifupi mimi nimezaliwa mwaka 1959, ni mzee wa karne kidogo.
Na mzee mwenzetu, sio wazee, usichukulie poa hivyo.
Mzee mwenzetu. Nimeanza mziki mimi mwaka 77 nilipoingia kujiunga na jeshi la magereza.
Umezaliwa wapi kwanza? Sawa.
Nimezaliwa Sungwi Kisarawe.
Kisarawe. Kwa huyu ni mpwani, Mzaramo.
Kisarawe.
Lakini nimesomea shule ya msingi Buza. Nilipomaliza mwaka 76 Buza pa, sio kwa
Kwa Mparange au Buza wapi? Kaja kwa Mparange labda. Nimeshtuka kidogo.
nilipomaliza pale
Ngoja, Mzee Issa.
Mbona umekukataa kwa Mparange?
hii kwa Mparange bwana hatari sana.
Kuna nini? Subiri kwanza, hebu subiri kwanza mzee. Yaani kwa nini umeshtuka kusema kwa Mparange?
Kwa Mparange kuna jina kubwa sana pale.
Sawa, ni jina. Sasa yaani kwa nini umelikataa yani?
Sijalikataa.
Basi tu umesema Buza.
Basi Buza baada ya kumaliza mwaka 76, bahati nzuri sikuendelea. Mwaka 77 nikajiunga na jeshi la magereza katika fani ya muziki, nikawa nimesomea music ile ya note,
Yeah, no,
Yeah.
muziki ya brass band.
brass band, yes.
Baada ya hapo ilipofika mwaka 78 ile brass band au wakawa wamenunuliwa vyombo vya music. Unaona? Kwa hiyo sasa mimi pale nikabidi nijifundishe kuimba. Kwa sababu hii fani ya muziki nilikuwa naipenda sana. Pale nilikuwa napiga trumpet.
Na hapo yani pindiko ulikuwa una umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na miaka 18.
18, 77 hiyo.
77.
Okay.
Kwa hiyo nilipoipenda hii fani nikawa nimeona nikisikia wanaimba kaka zangu au akina Bichuka kwa sababu wameanza siku nyingi. Mimi nikawa navutiwa na hiyo kazi. Kwa hiyo mpaka nikawa najifundisha kuimba pale, wakawa tumefungua kikundi cha brass band, lakini kibendi kidogo cha jazz kinaitwa Spark Pepe.
Spark Pepe.
Nikawa naimba imba. Sasa ilipofika mwaka 80 bendi ya Magereza Jazz kipindi hicho na mtindo wao wa Super Mnyanyuo. Kulikuwa na mzee mmoja kiongozi pale anaitwa mzee, alikuwa anaitwa Mzee Mgodo, Peter Mgodo,
Peter Mgodo.
Peter Mgogo.
ambaye kaka yake alikuwa ni mtangazaji wa Radio Tanzania, alikuwa anaitwa Godfrey Mgodo. Kwa hiyo wakanichukua kunitoa upande wa brass band, nilikuwa napiga trumpet, wakanileta upande wa jazz, Magereza Jazz, katika nafasi ya kuimba sauti ya kwanza.
Magereza Jazz Band. Okay. Sauti ya umeme kweli nakubali.
Sauti ya umeme. Kwa hiyo wimbo wangu wa kwanza pale nilikuta, nilikuwa sikutunga mimi, ulikuwa unaitwa Ketina.
Hapo sasa naanza kukubali, Ketina.
Ketina. Alitunga nani?
Ule wimbo ulitungwa na mzee Hamis Tosha.
Okay. Ukaimba wewe.
Nikaimba mimi sauti ya kwanza na mzee Hamis Tosha na kaka mmoja alikuwa anaitwa Raha Chande.
Solo akapiga yeye mzee Hamisi Tosha, rhythm akapiga Hasani Kasimu, bass akapiga Menas Komba.
Okay.
Okay.
Baada ya hapo na mimi nikawa nimeendelea na kuwa mjanja katika tungo, kwa sababu music nilikuwa naipenda sana. Ilipofika mwaka 81 nikawa nimetunga wimbo unaitwa Niko Kati ya Msitu na Nyika. Lakini ule wimbo tulikuja kurekodi mwaka 83.
Okay. Kati na Msitu na Nyika. Kumbe ni ngoma imerekodiwa muda huo 80.
Wakati unautunga wimbo mzee Issa Kamba, watunzi wengi wanahitaji utulivu kwenye uandishi wakati wa kutunga.
Ndio.
Ulifikiria nini? Yaani kuna tukio gani ambalo lilisababisha wewe kuandika Msitu na Nyika?
Ule wimbo niliutunga, unajua wengi sana waliniuliza, lakini ule wimbo mimi nilitunga kwa sababu ya maisha ya mwanadamu. Maisha ya mwanadamu unapoishi usifikiri kama kila mtu anakupenda. Hata ninyi hapa kuna mwingine mnavyotangaza hivi tu, asi mwingine hajisikii vizuri, anajikuta kwani analinga yule, kumbe wewe ile ni.
Hajisikii vizuri. Roho inamuwasha washa yani.
Kwa hiyo mimi nilitunga ile ni unajua zamani tulikuwa unaweza ukatunga kitu lakini unakuwa na fumbo, lakini ile fumbo lililojificha.
Ulojificha.
Unalo wewe mwenyewe.
Sio kama sasa hivi. Kwa hiyo mimi nilitunga kutokana na tabia za watu mbalimbali. Napomwona labda mtu ana maendeleo fulani au yuko hivi, basi anakuwa hapendi. Kwa hiyo mimi pale nikapitia upande wa wanyama.
Wanyama.
Ndio
Msitu.
nikaimba nalia nalia oh, nalia jamaa, nalia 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 jamaa, nikikumbuka matatizo yanayonikuta, nikikumbuka matatizo yanayonikuta jamaa. Hapa nilipo niko msitu na nyika, hapa nilipo niko msitu na nyika, nimewakuta wanyama wengi sana, nimewakuta wanyama wengi sana jamaa.
Okay.
Kwa kifupi huo wimbo ulitamba sana na hata hii leo.
Kwa hao wanyama ndio walikuwa unamaanisha watu.
Mimi nataka unimalizie sasa kwa hapo hiyo baa inayofuatia. Mbele yangu. Nataka unimalizie hapo kwenye utamu.
Mbele yangu yuko tembo, nyuma yangu kuna simba, kulia kwangu yuko chui, kushoto kwangu kuna faru.
Chui mimi hapa. Kushoto. Faru.
Sijui nitafanya nini ili niweze kuokoka, sijui nitafanya nini ili niweze kuokoka jamaa. Ninawauliza enyi ndugu walimwengu, ninawauliza enyi ndugu walimwengu, mwenzenu nifanye nini ili niokoke, mwenzenu nifanye nini ili niokoke jamaa. Yeye jamaa nalia oh, yeye jamaa nalia oh, oh jamaa nitafanya nini jamaa.
Asante.
Ndio huo.
Kwa faru mimi niko chui, maana sasa kulia kuna chui, si ndio?
Lakini walimwengu mpaka leo hawajakwambia ufanye nini ili uweze kuokoka.
Sasa unajua lile fumbo kidogo liliwasumbua watu.
Au yule fumbo pia alikuwa anakuhusu na wewe.
Lile fumbo liliwasumbua watu. Sasa pale wao ndio itakuwa wajiongeze, wanielekeze mimi.
Mwaka 1983.
Ndio tumeingia studio.
Radio Tanzania.
Radio Tanzania. Kipindi hicho fundi mitambo alikuwa mzee James Mwilu.
Ndio karekodi hiyo ngoma.
Kuna kitu kimoja mzee Issa.
Ndio.
Wimbo ulifanya vizuri sana.
Ndio.
Na tangu hapo haujawahi kutoa wimbo mwingine, haukuwa na mwendelezo wa hit song ambayo ilifanya vizuri kwa muda mrefu sana zaidi ya Msitu na Nyika. Kwa nini?
Unajua muziki ilivyo kama vile unavyoona mtu ambaye mvuvi. Wewe unaweza ukatunga nyimbo nyingi. Mimi nyimbo nilikuwa natunga, lakini sasa kwa sababu unaporusha ule mshipi wako mle kwenye ziwa.
Kwenye ziwa.
Hujui nani
Kwa hiyo hujui yule atatoka samaki gani.
samaki gani. Sasa ukarusha pakatoka papa.
Kwa hiyo mimi nimetunga, lakini sikuwahi kutunga wimbo ambao ulikuwa una kiwango kikubwa ambayo kama huo.
Okay, kwa hapo mzee nimemuelewa kwamba ni alirusha akatokea papa kwamba kamna muda mrefu yani akaridhika. Sio maana yake mzee.
Nimetunga lakini hakuna uliomzidi ule.
Kwa nini yani kwa nini haukutoa mwingine au ukasema yote kwa mibano maana
Hakuna ule mzidi.
Ndio maana nikakwambia ni hisia unavyotunga wewe huwezi kujua kama huu utahiti vipi.
haukutoa?
Sasa na mimi nilijua ule ndio unaweza kwanza mimi sikujua kama ule utatamba sana ule wimbo.
Tatamba ulikuwa unachukulia poa.
Lakini ndio ukawa umetamba. Kwa hiyo nimetunga nyimbo nyingine. Hata walipokuja kipindi kile kina marehemu Abel Batazari nilikuwa nimetunga nyingine nyimbo nyingi tu, nyingine ilikuwa inaitwa Bibi Kikaniki mvunja ndoa za watu na nini. Lakini sasa haikupasua.
Bibi Kaniki mvunja?
Ndoa za watu.
Tugie kidogo chorus, kidogo tu kidogo chorus hapo.
Kama unaikumbuka mtu imbie kidogo.
Mvunja ndoa za watu.
Nilipopeleleza Nilishagundua kinachotufanya tusielewane ndani ya nyumba yetu, kipenzi Hanifa ni yule bibi Kikaniki anayekuja nyumbani kwetu kila siku, ndiye anayekueleza maneno ya uongo. Yaani maana yangu nilikuwa naishi na labda naishi na mke wangu. Sasa kuna mtu kila bara,
Kwa hiyo kwanza mzee, hiyo ni true story ama unataka kupiga
Mfano
yaani ni mfano ambao matukio kwa watu yanatokea.
mfano?
inatokea, yes.
Anaweza kuja mtu hivi, bwana umemwona mumeo? Nimemkuta kule na fulani. Kumbe zile ni habari za uongo tu. Sasa wewe mnakuja kugombana na mkeo, yeye kakaa pembeni.
Anakaa na wachora tu hapo.
Sasa yule mtu bibi Kikaniki, na maana nilimhesabu ni mtu ambaye amejificha kwenye nguo nyeusi asionekane.
Kaniki nyeusi, okay. Bibi Kaniki.
Bibi Kikaniki.
Bibi mwenye nguo nyeusi. Okay.
Sawa, kabla hatujaenda mbele kwenye Bibi Kikaniki na nyimbo nyingine, nataka tuzungumzie Msitu na Nyika kidogo. Kwanza leo wakati natoka nyumbani, nilitembelewa na mama mkwe wangu mdogo anaitwa Lucy Gido Kanseko.
Ndio.
Kama nakutana na mzee Issa Kamba, akasema mwambie mimi shabiki yake mkubwa mno.
Kamba.
Eti.
Vibaya mno. Ulitunga wimbo ambao ulikaa muda mrefu sana ukifanya vizuri.
Ndio.
Hata sio tu kwa walimwengu, wanamuziki wenzio walishindwa nini kung'amua fumbo la huo wimbo ambao uliuandika, ambao ulikaa miaka mingi ukafanya vizuri bila pengine kupatikana part 2 kutoka Mkonte Ngoma, Magereza Jazz Band au kutoka kwenye bendi nyingine zozote za hapa Tanzania?
Sasa unajua kila mtu na hisia zake au na uwezo wake. Unajua hii music jinsi ilivyo, uwezo wa mtu. Mfano mimi hapa nikiwa labda nimepata mfadhili au vyovyote, huyu naweza nikautoa remix, naweza nikatoa hata kwa namba mbili yake.
Mbili yake.
Maana yake sasa ni nini?
Kwa sababu wewe ndio mwenye wazo.
Wale wanyama walikuwa ni nani?
Kwa sababu watu bado wamebaki na fumbo. Huyo tembo, chui, faru bado hawajamjua ni nani.
Wale wanyama ni nani?
Okay.
Unaona? Lakini kwa kifupi ndio kama hivi nilivyokuelezea, wanyama wale walikuwa sio wanyama kweli ambao tulikuwa nao polini au niliwakuta polini, ni binadamu ambao wenye mioyo ambao tofauti. Mtu anajikuta kwa nini huyu yuko hivi?
Okay.
Sasa na mimi kipindi kile nilikuwa bado mdogo. Kuna baadhi ya watu wengine walikuwa na chuki, hata nikisimama stejini, mwingine ananiona mimi mwingine anaona wewe amekuja amenizidi.
Yeah, kwamba ni kwa nini huyu mtoto mdogo hivi?
Na mimi ka sauti kale kalikuwa kwa kweli sio za kufanyia masiara.
Na sauti ya umeme sio shughuli ndogo.
Ni kubwa.
Wakati sauti ya umeme ndio inapenya penya hivi.
Hatari. Mzee Issa,
Okay.
Ndio.
enzi hizo wimbo unafanya vizuri, Magereza Jazz Band.
Ndio.
Upo kwenye jezi, kwenye bendi ya jeshi.
Ndio.
Na kama unavyojua kwenye bendi kubwa kama hizo za jeshi, Magereza ilikuwa bendi kubwa sana.
Bendi kubwa ndio.
Na ukafanya wimbo ambao ulikuwa unafanya vizuri Tanzania nzima unashikika.
Ndio.
Nataka nijue enzi hizo mabinti hapo Magereza ilikuwaje na wewe? Maana wewe ulikuwa star enzi hizo.
Mimi nilikuwa star. Sema nikwambie mtangazaji. Unajua nikwambie hizi kazi ukweli fani ya muziki nikwambie ni
Amekuwa mpole kidogo mzee hapo amekuelezea.
Ndio.
fani moja naweza kuita ni nzuri, lakini ina changamoto.
Ndio.
Na changamoto zake zile hasa kwa wenzetu hawa. Kwa sababu mwingine anaweza kaja mtu ana uwezo mkubwa, lakini akataka yeye uishi naye gharama zote, pengine muoe fanyeje, unaona. Lakini nikijibu swali lako, mabinti kipindi kile ilikuwa ni hatari, changamoto kubwa, nasumbuliwa mno.
Na ulikuwa unasumbuliwa.
Kwa siku.
Lakini kwa sababu mwingine tu anakuambia anataka ile sifa tu kwa mimi bwana
Niko Issa Kamba,
Niko na Issa.
mimi niko na Issa Kamba.
Mrs. Kamba.
Issa Kamba.
Ilikuwa ni changamoto, ndio maana utakuta ukweli mimi nilizishinda kwa sababu
Ulizishinda zote? Hamna hata mtego mmoja ambao uliingia mzee?
kama mwanaume huwezi kusema nimekushinda zote.
Hapo ndio kwamba kamili sasa, Kwamba ulizishinda lakini sio zote.
Sio zote, si binadamu.
Sio? Kwa hiyo size.
Kama binadamu lazima kuna sehemu ulikuwa unaanguka lakini
Binadamu.
Kwa sababu huwezi kujifanyia nabii.
unasimama.
Hapana.
Huwezi kuwa nabii Isa.
Ila unaweza ni mitume.
Tukio gani ambao unalikumbuka hutolisahau wakati wewe ni star, una jina kubwa?
Mimi tukio ambalo sitalisahau ni siku moja tulikuwa napiga muziki kwenye baa moja Buguruni pale inaitwa Mremizi. Tena bahati nzuri labda niwafahamisha, mimi mke wangu ni mwanamuziki.
Okay.
Nimemfundisha mwenyewe, anaitwa Pili Boniface.
Mpaka sasa bado anaimba yeye.
Kuna anaimba, kuna baadhi ya nyimbo tumeimba naye. Sasa wakati huo mimi tunapiga pale Mremizi, alikuja dada mmoja wakati naimba huu wimbo huu. Nalia nalia huo. Akaja yule dada analia, yani kaja mpaka ananishikilia hivi na anatoa machozi.
Analia machozi.
Umeona?
Kakukumbatia, sio kukushikilia.
Kanikumbatia. Sasa yani sio kitu, sio siri.
Taratibu kakwambia mkeo anaimba magereza hapa na
Hata yeye anajua nani nilimwambia tu. Wewe tunaingia kwenye changamoto za bendi unazijua.
Hapo sawa. Kama anajua basi endelea mzee.
Wewe utakuja kutunzwa hela, imeandikwa noti, imewekwa na
Itawekwa na namba.
Na namba ndani.
namba za simu.
Sasa yule dada alivyokuja akaenda uwani kurudi. Yaani niliona kitendo ambacho hatukielezea cha ajabu kabisa. Akaja na nguo ya ndani mpya. Analia huko ananitunza mimi ile nguo. Ina maana katoka kuinunua, ina maana ipo kwenye mfuko wake.
Ya kwake au ya kwako?
Sawa, yani ya kwako ya
Ya kiume
Ya
kwake.
au ya kike?
kwake.
Amekupa zawadi yeye ama ndo fumbo na akakufumbia.
Anakuja huko analia kabisa, mimi naambia kwenye bega ile. Sasa sisi hatari jamani.
Tayari hiyo.
Lakini bibi kwa sababu ile nilishamwambia bwana hii kazi changamoto zake ni hizi.
Ndio hizo.
Unaona? Na alinielewa.
Sasa subiri kwanza mzee. Baada ya hapo ikawaje? Maana akakupa nguo ya nini sasa?
Yule ile ni kama hana ile zawadi jinsi nilivyomfurahisha, hana zawadi ya ku. Unaona? Baadaye mimi nikakaa nikamrudishia, nikamwambia mrudishie.
Bado sijakuelewa mzee, hapana. Yaani angalia zawadi ya kwake.
Wewe mtu mzima, yani
Tumesema kwamba nimeelewa sasa, yaani zawadi mpya kaenda kununua. Kwa nini asiende kununua ya kwako wewe?
Yaani inaonekana sasa alikuwa nazo. Sasa akaona ule wimbo sana, sijui kichwani kama alikuwa na kidogo amepata chochote.
Au anaenda kununua akajua anunua yako yeye akakosea.
Alivyokuja kuja kunipa vile. Sasa mimi baadaye nikamwona amekaa pale, nimemaliza ule wimbo nikakaa nikamwambia jamani, mpelekeni bwana mzigo wake. Nashukuru. Kwa hiyo hizi kwa hiyo hii kazi ya music kwanza yenyewe inatakiwa
Kwamba siwezi kuutumia mimi sasa huu mzigo.
Hilo lilikuwa fumbo, sio uwezi kutumia, lilikuwa fumbo.
Fumbo.
Yaani tuendelee,
Nimenyamaza, tuendelee.
mtangazaji la tabu wewe.
Chini maana tuendelee mzee.
Kwa hiyo hii kazi ya music inatakiwa kwanza mwenyewe uijue hii kazi ina changamoto gani.
Ndio.
Okay.
Sio kila kitu kinachopita mbele yako basi wewe ukione ndio
Uende nacho.
Cha kwako.
unaona. Najua hata nyinyi hapa watangazaji kusema kweli kama ni kazi yetu kama ni moja tu.
Yeah.
Kwa sababu hapo jina lako lilivyokuwa kubwa.
Kabisa kabisa.
Mwingine atakamwona mimi niko na fulani bwana ndio fulani au hapa dada hapa mtangazaji.
Awe na tisi.
Mimi unaona?
Kama anavyosumbuliwa mimi kwenye Instagram, nipe namba ya nani, hivyo hivyo.
Ndio. Sasa kama hapa alivyo hapa. Watu sasa wanamuona basi anaona da. Yule ingekuwa mimi
Hata wapata shida huko.
Chuma siko.
angekuwa mke wangu mimi. Kumbe wakati yupo mwenyewe.
Wangejua kwamba upepo tu. Mzee Issa, kwa tuambie mbali na Magereza Jazz Band, bendi gani nyingine ulipita ukaimba?
Mimi niwe mkweli. Mimi kipindi hicho cha ujana kabisa ni kweli nilitaka kuondoka magereza. Nilishawahi kipindi fulani kwenda Vijana Jazz, sikukaa. Huku niliondoka mimi ni mwanamuziki ambaye nilimfundisha muziki mimi katika fani ya uimbaji, alikuwa anaitwa Jerry Nation Dudumizi.
Yes.
Wakati Magereza alikuwa anapiga rhythm na solo.
Kuimba nilimfundisha mimi.
Okay.
Ndio.
Unaona?
Ukaama naye.
Nikaama naye, tumemtoa Msoma, sasa alivyokuja tu tukawa tumekwenda kupanga Buguruni. Sasa mimi yeye alikuwa yuko likizo. Mimi nilikuwa siko likizo. Sasa nimeenda Vijana Jazz kule waliniita kipindi kile akina Mzee Njalanga si nani ambao viongozi wa kule. Wakati nimeenda kule huku tena nikaletewa kashikashi. Unaona? Kwa hiyo kule nikaishia tu kuimba na kina marehemu Hamidi Maneti. Basi mimi nikawa nimerudi, nikaenda tena Msondo, kina Mzee Mabela wakaniita. Lakini sasa nikienda huko wanakuwa na habari kwa huyu bwana ameshaenda huko.
Ameshaenda.
Kwa hiyo wananifuata.
Na baada hapo ile kufuata, maana huko kuna
Mimi narudi, si
Unarudi
adhabu, hamna adhabu
unajua tena kazi za kijeshi.
kazi za jeshi.
wanaokupa.
Ukija unakuja kuwekwa lock up.
Halali nje.
Unakuja unawekwa lock up.
Kwamba kwa nini umefanya kitendo?
Na pengine kule hata kule wanawapigia simu kwa huyo ni mtu wetu sisi.
Mtu wetu.
Mnamchukua wa nini?
Hasa mimi nilifikia hatua kwa mara ya mwisho alikuja marehemu Moshi William akaniambia bwana Issa, kwa sababu tulikuwa wote tayari kwa polisi kipindi kile, mimi magereza.
Huko magereza.
Mpaka yeye alivyoacha tukaja tukakutana Msondo. Mimi nikafanya interview pale, wimbo ule nilikupeleka kwa wakwe zako. Sasa mwenzangu alikuwa kishaacha, mimi huku magereza walivyosikia tu zile habari na huku Msondo alikuwa ashanikubali. Walivyosikia tu nakaleta shida tena nyingine. Nikaona basi
Okay.
Bora ibaki kule.
nikamwacha tu Moshi, yeye mwenzangu anaendelea kule, lakini nilikuwa naye kipindi hicho mimi
Kwa hiyo ni ugumu gani ambao ulikuwa unaupitia, sababu wanamuziki wengi wa bendi kwa sasa hivi na kwa zamani kwa wachache wanaweza kudumu kwa zaidi muda wa miaka 5. Wewe kutoka mwaka 80 umeimba Magereza Jazz Band mpaka umestaafu. Hamna ugumu ambao ulikuwa kwa wewe kwamba au ulikuwa unafanya kwa sababu ni kazi inakupa hela mwisho wa mwezi, ama ulikuwa unapenda bado kubaki Magereza Jazz Band?